Mme wangu, shangazi kanipigia simu kasema yupo njiani anakuja kututembelea.
Yaani hata wiki 2 hazijapita tangu nikuoe, tayari umeshaanza kuniletea ndugu nyumbani kwangu.
Mimi mwenyewe amenishtukiza, akaniambia anakuja kututembelea, wala nilikuwa sijui chochote kuhusu safari yake ya kuja huku.
Wewe mwache tu aje, kama kweli amekuja kutembea najua hawezi kukaa zaidi ya wiki moja.
Ni kweli mume wangu. Ingia, mlango uko wazi. Wao, kumbe ni wewe shangazi. Jamani, karibu.
Asante sana mwanangu.
Huyu atakaa wiki moja kweli kwa hayo mabegi yote aliyokuja nayo?
Habari za hapa baba?
Salama tu shangazi, shikamoo.
Marahaba baba, mnaendeleaje?
Sisi tupo salama tu kama unavyotuona. Umekuja huku kufanya nini?
Aha, nimekuja tu kutembea, alafu nina mambo yangu tu binafsi ambayo yamenileta hapa mjini.
Aha, naona umejipanga kweli, maana hayo mabegi uliyokuja nayo sio mchezo.
Imenibidi nije na nguo za kutosha, maana kijijini naweza kwenda mwezi ujao kama mambo yakienda vyema.
Jamani mume wangu, shangazi ndo kwanza amefika, hebu mwache kwanza apumzike, hayo maswali utamuuliza baadaye.
Ulijuaje mwanangu? Yaani hapa nilipo nimechoka kweli.
Usijali shangazi, wewe uko huru kukaa hapa hadi pale utakapomaliza mambo yako.
Lakini cha usiku, si amesema amekuja kutembea huyu? Sasa huo mwezi mzima anaotaka akae hapa, anakuwa amekuja kutembea au amekuja kuishi moja kwa moja?
Jamani mume wangu, si mwache akae hadi hamu yake iishe. Kwanza nyumba yetu ni kubwa, alafu tunaishi wawili tu, si bora mwache shangazi akae ili awe ananipa kampani.
Kwa hiyo wewe unavyong'ang'ania tumwache akae, ina maana haukumbuki mchungaji alivyosema?
Mimi nimesahau bwana, kwani mchungaji alisemaje?
Mchungaji alisema ndoa ni ya watu wawili tu, wengine hawahusiki.
Lakini mume wangu, huyu ni shangazi yangu, mwache tu akae, ataondoka siku mambo yake yaliyomleta huku da yakikamilika.
Sasa nasemaje, huyu shangazi yako ataondoka leo leo. Yaani unataka akae hapa ili mpange mipango ya kunifilisi?
Lakini baba, mimi sijaja kinyonge hapa mjini. Naombeni tu mnipe nafasi ya kulala hata hapa sebleni, ili asubuhi niwe naenda kufuatilia mambo yangu, wala sitawategemea kwenye swala la kula.
Hapana, we shangazi inabidi urudi kwako au ukatafute sehemu nyingine ya kukaa, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili tu. Kwa hiyo wewe mtu wa tatu hahusiki hapa.
Lakini Alex, kwa nini unamfanyia hivyo shangazi yangu? Yaani kafunga safari kutoka kijijini kuja kutuona alafu wewe unamfukuza.
Na wewe kaa kimya. Mwanaume akiwa anaongea hutakiwi kufunua mdomo wako.
Cha usiku mwanangu, acha tu mimi niondoke, niende nikatafuta sehemu ya kupata msaada wa hiki kitu kilichonileta mjini.
Kwani ni kitu gani kimekuleta mjini shangazi?
Mimi nimeelekezwa na afisa elimu nije mjini kufuatilia mafao yangu ya ustaafu, na nilikuwa nataka mnisaidie kwenye huu mchakato ili nikipata hizo milioni 200 angalau niwape milioni 50, lakini kwa kuwa mmenifukuza, wacha tu niende.
Kumbe shangazi umekuja na jambo zito kiasi hicho. Sasa sikia shangazi, wewe hata ukitaka kukaa hapa miaka 100 unakaribishwa.
Kwa hiyo baada ya kusikia naenda kupokea milioni 20 ndo unataka kujipendekeza?
Sio milioni 20 mke wangu, ni milioni 200. Halafu pia shangazi inabidi apewe huduma zote za msingi akiwa hapa nyumbani. Tafadhali shangazi, naomba ubaki hapa, ni nyumbani kwako.
Ndoa ni ya watu wawili mwanangu, mimi watatu sihusiki. Kwa helini.